Natumaini uko salama kabisa, ubarikiwe mtumishi wa Mungu popote pale ulipo unapotutizama na kutusikiliza. Ni muda wa ushuhuda sasa, ambapo nipo na dada hapa ataelezea matendo makuu ambayo ameweza kutendewa na Mungu kupitia mtumishi wake Evangelist and Apostle Anthony Mkane, kanisa la Forward in Faith. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima za siku nyingi.
Nzuri. Salama kabisa.
Jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Shulda Spiriano, natokea Kipagamo.
Okay. Mungu amekutendea nini katika kipindi ambacho hatujaonana?
Mimi nilikuwa na changamoto ya kutokupata mimba.
Kwa muda gani?
Miaka 6.
Ukiwa kwenye ndoa au?
Nilikuwa kwenye ndoa.
Ehe.
Yaani nilikuwa nikipata mimba zinaharibika au najifungua kabla ya.
Okay. Unajifungua kabla ya muda. Okay, ishatokea hivyo kama mara ngapi?
Mtoto ambaye nimejifungua ni mara moja.
Aha. Ehe, na ujauzito kuharibika?
Zimeharibika 2.
Okay. Na ulivyokuwa unaenda hospitali labda walikuwa wanakuambia shida ni nini mpaka inatokea hali kama hiyo ulikuwa unakutana nayo?
Sikwenda hospitali ila mimba iliyoharibika 2023. Waliniambia kwa nilivyoenda hospitali wakawa wameniambia kwenye kizazi chako kuna maji. Kwa hiyo inabidi utumie nini? Dawa. Ambapo walinipangia dawa kama ya 49,000. Mimi nikamwambia mimi sina hela. Mimi mume wangu alikuwa anasikiliza redio. Akaniambia ipo siku mimi nitafanyaje? Nitakupeleka kule kanisani. Nikamwambia haina shida. Jumapili akawa ameniambia mwezi wa 12 2023.
Mwaka gani?
Akaniambia jiandae twende kanisani. Nikawa nimejiandaa, akawa amenileta hapa. Ndio.
Ehe, nini kikatokea ulivyokuja hapa, hali ilikuwaje na mara baada ya maombezi nini kilitokea?
Mimi mtumishi wa Mungu alikuwa ananitabiria.
Ndio.
Baada ya siku 21 utapata mimba.
Ndio, ikawaje?
Sikupata.
Ndio.
Akaja tena akanitabiria. Baada ya siku 31 na penye sikupata.
Ehe.
Ikaja siku 7.
Ndio.
Alivyonitabiria na penyewe sikupata.
Ehe.
Nikaja nikamfuata.
Ndio.
Akaniambia usiache kuja kanisani. Kweli mimi sikuacha kuja kanisani, na akamwambia na mume wangu msiache kuja kanisani. Endapo ukichelewa hizi siku za katikati basi Jumapili usikose. Mimi nikawa nahudhuria Jumapili. Mwezi wa 11 akanitabiria tena. Baada ya siku 7 nitakuwa nimepata mimba. Ndio mwezi wa 11 huo nimepata.
Ukapata ujauzito. Mwaka gani?
2024.
2024. Ulijisikiaje mara baada ya siku za nyuma kwamba unatabiriwa haikutokea, lakini mara baada ya kuja kupima ukakuta una ujauzito?
Mimi mwenyewe nilikuwa nimekata tamaa. Ila aliyekuwa ananipa moyo ni mwenzangu.
Mume wako, twende twende kanisani. Ehe.
Akawa ananiambia usikate tamaa, ipo siku na utapokea. Nikasema sawa. Asipokuja yeye ananipa mimi basi nauli. Nakuja mimi.
Kwa kija yeye anakuombea manake.
Sana sana mimi ndo nilikuwa nakuja. Yeye mara nyingi alikuwa anabaki nyumbani.
Okay. Sawa, kwa sasa ni miezi mingapi?
Miezi 6.
Hongera bwana. Ndio maana nimeona umenenepa nenepa bwana.
Asante.
Sawa, na hiki kitabu?
Hii hapa ndo kadi.
Okay.
Maana wengi hawaamini.
Serious.
Kuna wengi hawaamini hata nikikaa pale na nilia kazini kwangu wanasema hamna. Hivi nimewaleta watu wangapi? Watatu, wanne. Wote wameshapokea ujauzito.
I see. Ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa watu mpaka waaminishwe sijui kwa aina gani, lakini hii hapa kama tunavyoona ni kadi eh? Hii kadi yako ambayo unahudhuria kliniki eh? Okay. Okay, sawa, sawa. Na lakini unawaambia nini wale ambao wanakusikiliza na kutizama kwa sasa pia hawajaweza kupokea mpaka sasa, huenda ikawa wengine wametabiriwa kwa mara ya kwanza au mara ya pili tu akaweza kukata tamaa.
Nawaambia wasikate tamaa, waje Forward in Faith.
Yaani pana majibu ya kutosha. Wasikate tamaa. Mimi mwenyewe nilikata tamaa, lakini saizi ndo naamini. Maana nilikuwa kila siku natabiriwa, sikupokea. Kwa sasa nimeshapokea, nina amani zote.
Sasa hongera sana.
Asante.
Okay.